Na mtazamaji wa TV3 Sports, kama kawaida tuko dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kubwa ni kuelekea ufunguzi mashindano ya CHAN 2024, na hapa tuko nje ya uwanja Benjamin Mkapa, tunazungumza na mashabiki mbalimbali kuelekea mchezo huo. Kama kawaida saa 2 kamili unaanza.
Jina langu naitwa Mzee wa Nyumba. Leo tumekuja kwa ajili ya furaha na ndio maana wanatuona tuna amani, tuna furaha. Watanzania tumejitokeza kwa wingi. Mashindano haya ni yameletwa kama bahati kwa shukrani la Mheshimiwa Mama Samia, ametuheshimisha, mabalozi wake, wabunge, mawaziri wameweza kuhamasisha vijana. Vijana tumekuja uwanjani kama unavyoona umati. Sisi wengine tunatokea mikoani. Kwa mfano kama mimi mzee wa nyumba natokea mkoa wa Morogoro kule kwa wakulima wa miwa. Tumekuja huku na basi zetu mbili kuja kushangilia Taifa Stars. Na tuna imani humo ndani leo kinawaka, hakuna wa kuzima na tunakiwasha.
Unahisi ile hamasa ulioifanya itapeleka ujumbe kwa wachezaji?
Yaani sio ujumbe tu kwa wachezaji, yani ujumbe na timu zingine tunazokutana nazo katika mashindano haya. Yaani leo tunaenda kuwasha moto ili wengine waje kushuhudia kwamba Tanzania sio Tanzania ile ya miaka 90 iliyopita. Hii ni Tanzania ya leo ya Mama Kizimkazi. Na ndio maana tumekuja na tunaujaza uwanja na tutaonyesha mpira, tutaonyesha burudani.
Mashabiki au Watanzania ambao wako majumbani unawaambia nini?
Nawaambia wasikose kuja, waje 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 uwanjani, siti zitakuwepo, mashabiki tupo, tuendelee kuisupport timu yetu ya Tanzania, timu yetu ya Taifa Stars. Leo itafanya makubwa mpaka wenyewe watashangaa, watajilaumu kwa nini wamebakia majumbani. Waendelee kuja uwanjani. Kuna balaa zito leo tunaenda kulionyesha Benjamin Mkapa. Hatari haijawahi kutokea siku ya leo.
Unatarajia labda magoli mangapi dhidi ya Burkina Faso?
Mimi natarajia ni goli tatu tu, goli tatu tu, sitaki goli nyingi. Nataka goli tatu tu yani leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa tutume salamu kwa timu zingine tutazokutana nazo kwenye mzunguko.
Na ukitazama hali ya kikosi kwa ujumla, ni matumaini yapi? Naona na matumaini makubwa. Ni kipi ambacho nakijiaminisha?
Yaani timu ya Taifa Stars hata ningepangwa mimi siku ya leo ushindi lazima upatikanike. Yaani haihitajiki acheze nani acheze nani. Sisi hatuchukui mchezaji kwa mkopo. Wachezaji walioitwa na Hemed Morocco, kocha wetu tunamwamini, kikosi kitachoanza kitafanya vizuri kuliko vikosi vingine vyovyote.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji, kama kawaida nilivyokuambia, tuko dimba la Benjamin Mkapa tukizungumza na mashabiki mbalimbali. Kubwa ni kuelekea kunako ufunguzi wa fainali za CHAN hapa dimba la Benjamin Mkapa. Muda mfupi, muda mchache sana ujao, na anaendelea kuzungumza na mashabiki kuangalia hisia zao, wanazungumziaje kuelekea mchezo huo, timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso majira ya saa 2 jioni, tunasema usiku. Na hapa tuko tunasema ni mzee wa mashuka kama kawaida yake. Leo yuko na shuka tumeshazoea kumuona na shuka za klabu, lakini tunaona leo The Royal Tour Tanzania, The Royal Tour Mama Kizimkazi. Alafu nasema hapo kazi iendelee, Taifa Stars TFF. Ni shuka ambalo kaliweka kwa mfumo wa kuanikiza zaidi au kuwavuta zaidi mashabiki. Ni kipi ambacho kimekufanya kuja kwa staili hii sasa?
Kwa sababu mimi najitambua kwamba ni shabiki namba 1 wa Taifa Stars. Kwa hiyo kama shabiki namba 2, samahani, nataka nivunje heshima ya mama. Mimi ni yani akianza mama shabiki namba 1, mimi ni shabiki namba 2 wa Taifa Stars, na ndio maana kwamba leo nimekuja na nia yangu nyingine na ubunifu wangu mwingine kusema kwamba Taifa Stars kwanza ndio mengine yanaenda. Kwa hiyo tunasema kwamba kwa siku ya leo tunasema tunataka tukamuonyesha Burkina Faso kwamba Tanzania tuna kitu gani. Unajua sasa hivi Tanzania tunaogopeka. Kwa kama wameshaanza kutuogopa kuanzia nje na ndani natoka tukaonyeshe kitu. Yale yaliyotokea Karatu tumeacha, tunaanza mengine. Kombe limezinduliwa hapa. Kama limezinduliwa hapa inatakiwa libaki hapa. Tunasema kwamba Taifa Stars tuko nyuma yenu, hatuwaangushi sisi mashabiki.
Sasa naona jezi uliovaa kama sio zile ambazo za safari hii, vipi?
Ujue nikwambie kitu kimoja, tusije kwa kufana kwa sababu ni Taifa Stars yote. Alafu na sasa ukiangalia kwanza hii jezi haipatikaniki. Hii jezi ni ya kitambo kwa sababu jezi nyingine ya mpya nilivaa juzi kwenye hamasa kwa haijafuliwa, kwa hiyo nikasema ngoja nivae kwa sababu ni Tanzania. Ni Tanzania.
Yote Tanzania.
Ni Tanzania. Kwa sababu ungekuwa umesema nimevaa labda ya klabu hapo ningesema mbona umevaa ya klabu? Hapana. Leo niko na Taifa Stars kwanza, mambo mengine ndio yanaenda.
Na matarajio yako yako vipi kwa upande wa timu ya taifa katika mchezo huo hii leo?
Matarajio kwamba ni mazuri kwa sababu ukiangalia sisi mashabiki tayari tumeshaitika kwa wingi. Kwa hiyo kama tumeitika kwa wingi, kwa matarajio yetu ni kwenda kuchukua ushindi. Hatutaki kusema kwamba tuanguke kinyonga, hapana. Sisi tunasema kwamba tunataka ushindi ili Watanzania wote waweze kufurahi. Na mama, goli la mama nataka lihesabike. Na sisi mashabiki goli letu litakuwa lihesabike.
Nikushukuru sana.
Nami nashukuru sana.
Na mtazamaji, kama nilivyokuambia, bado tuko nje ya dimba la Benjamin Mkapa nikiwa na mashabiki mbalimbali. Kubwa ni kuangalia wanazungumzaji au hisia zao kuelekea kunako mchezo huo majira ya saa 2 usiku. Timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso, mchezo wa kwanza kabisa, ikiwa ni heshima ya pekee tumepewa katika kufanya uzinduzi wa michuano hii ambayo inaanza hii leo Agasti 2. Na bado naendelea kuzungumza na mashabiki kujua wanazungumziaje kuelekea kunako mchezo huo. Kwema, lakini
Salama salama dada.
staili yako nimeipenda. Hii tunahitaji tuseme
Haya mimi ni zao la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni zawadi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kila mwanadamu yuko tofauti na mawazo ya Mwenyezi Mungu ya awali. Kwa hiyo mimi naitwa Mr. Toilet Tanzania, ni mdau wa masuala ya vyoo, pia ni kocha. Ndio, ni kocha pia.
kocha kabisa.
Nimetoka Uganda, ninasoma Uganda. Nachukua Master Data Science and Artificial Intelligence. Tumemaliza mitihani nikasema nifike tuhamasike.
Kwa umekuja mahususi kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi.
Yeah, obvious, yeah, nimekuja kwa ajili ya mchezo.
Na labda matarajio yako, matazamio yako, mategemeo yako, unatazama vipi kuelekea mchezo wa timu ya taifa Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso hapo baadaye?
Obvious, Burkina Faso ni timu ambayo imeadvance, lakini tunamshukuru mwalimu wetu ni mzuri. Wachezaji wafuate tu falsafa ya mwalimu na kuzingatia nidhamu ya kila mmoja na kujituma na kuangalia wapi wanakosea, waweza kurekebisha mapema wakiwa uwanjani. Wasiklemu au wasiige mfumo ambao Tanzania au Burkina Faso. Tukifanya hivyo Mwenyezi Mungu atusaidia, tutashinda. Na tutashinda sio zaidi ya mbili.
Na unadhani hamasa iliyofanyika inapeleka ujumbe gani kwa wachezaji moja kwa moja?
Obvious, hamasa huko njiani au mabarabarani si kubwa, lakini kwenye tukio hamasa ni kubwa. Hamasa hapa nje wachezaji wakifika ni kubwa, lakini huko nje hamasa bado kidogo. Nadhani tutajifunza mechi inayokuja.
Na unawaambia nini Watanzania ambao bado hawajafika katika viunga hivi, wako majumbani?
Obvious sio wote watafika, na ambao hawatafika wajipange tu, mechi inayofuata wafike kwa pamoja, wawai, na Mungu atusaidie, tuisaidie timu yetu iweze kufanya vizuri.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana dada.
Na mtazamaji, kama ni mnavyoendelea kueleza, bado tuko dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na kubwa ni kuzungumza na mashabiki, kuangalia hisia zao kuelekea kunako mchezo huo hapo baadaye, timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Burkina Faso majira ya saa 2, ukiwa ni mchezo wa kwanza kabisa, tunasema ni mchezo wa ufunguzi, ambapo kubwa ni tunaangazia mashabiki wanazungumziaje kuelekea kunako mchezo huo. Tunasema ni heshima ya pekee tukiwa tumepewa Tanzania kufanya uzinduzi wa michuano hiyo. Bado ninaendelea kuzungumza na mashabiki, na kubwa tunaangazia sasa kwa upande wao wanatazama vipi, wanazungumziaje kuelekea kunako mchezo huo. Habari yako kwanza?
Salama kabisa.
Leo nakuona kiutaifa zaidi.
Unajua bwana, kwanza unavyomzungumzia Muhehe katika nchi hii ni mkombozi kweli kweli katika nchi hii. Asiyemjua Chifu Adam Sapi Mkwawa ni nani? Unavyomzungumzia Muhehe ana ndui ya Kitanzania. Na ndio maana linavyofika swala la Kitanzania, mimi nasemaga mstari wa mbele. Yaani kama kufa niwe wa kwanza mimi kufa. Na ndio maana nilivyosikia michuano hii inafanyikia Tanzania, nikasema very good, Tanzania yetu ya amani. Kila kitu sasa hivi kinafanyikia Tanzania. Yaani hata michuano ya kombe la dunia ipo siku itakuja kufanyikia Tanzania. Na ndio maana michuano ya CHAN wamekuja kuchunguza katika Afrika Mashariki na Kati, nchi ya amani ni nchi gani? Ni Tanzania. Kwa sababu michuano ili uweze kushiriki kwa amani, lazima kwanza uhakikishe nchi yako ya amani. Sio unashiriki michuano mara Msuva anataka kufunga goli, mara sio mtoto Faisal anataka kufunga goli, mara Mibomu, hiyo sio michuano, hiyo sio nchi. Lakini sisi kwa sababu nchi yetu ya amani, tukaona bora wakafu wale wakaona sasa bora iende kafanyikia from to Tanzania. Sasa hawa Burkinabe wameingia sehemu husika ili chocho wapitaji wakikatiza tu. Kama unavyojua soka letu la Tanzania liko juu kweli kweli. Unavyomzungumzia soka la Tanzania, yani Afrika Mashariki na Kati, yani liko juu na linafuatiliwa pande zote za dunia. Sasa dunia yote sasa hivi leo hii imesimama kuangalia Mtanzania anafanya nini. Sasa hii leo ni vita kati ya watoto wa Ibrahim Traore, yule msela wao anagongana ngumi hivi, na watoto wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi. Na Mama Samia Suluhu Hassan anakwambia kauli mbiu, anakwambia kazi iendelee. Sasa kazi iendelee ni vichapo. Kwa sababu kwenye mechi sasa za kirafiki mbili, mechi ya kwanza tumeshinda moja, mechi ya pili mbili. Sasa hizo ni salamu kuelekea kwa watoto wa Traore. Hapa aliyekuja na begi lake ataondoka na begi lake, ila kombe linabaki hapa. So wamekuja na wale kafa wameleta kombe hapa.
Na wale wengine hizi timu na ushiriki hizi ngazi za taifa wote wamekuja na mabegi. Sasa tunataka sasa tunahakikisha kombe hili linabaki. Tunahakikisha alokuja na begi anaondoka kama alivyokuja na begi. Kombe linabaki hapa. Hivi limeingia kombe kwa msela. Linatokaje kwanza kwa mfano? Sasa biashara ni asubuhi, mahesabu jioni. Asubuhi yenyewe ni hii ya leo sasa. Saa 2 mpaka saa 4 tunataka tuwaonyeshe kabisa kwamba jamani, huko Tanzania moto umewaka, Taifa Stars inawasha kama upupu. Namuona Idi Nado, yani kila nikimchungulia Idi Nado sasa hivi mama, haya anapiga jalamba la kufa, nishamuona. Aya, alafu nikimwangalia Mzize, mama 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 anakula Mzize nimemwona juzi anafanya mazoezi ya kumpiga ng'ombe, alimpiga kofi ng'ombe mpaka akafa. Kwa hiyo leo ukileta habari za kukimbia kama nani Hussein Ruti, mbio kama zote zipo hapa. Ukijifanya bouncer wapo akina, unamjua yule mtoto aliotoka Coastal Union yule anaitwa Soap yule. Sasa kwa hilo kwa Kiingereza soap, lakini kwa Kiswahili sabuni. Sasa hii sabuni leo sio ya vipande, hii sabuni itakuwa ya unga. Leo tunawaogesha kwa kutumia sabuni leo. Leo watoto wa Burkinabe kawachomoki. Na ndio maana unaona Watanzania wote, kwanza niwashukuru Watanzania wameitikia wito wa serikali, kwa sababu serikali kupitia Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Michezo ilitoa hamasa kubwa kweli kuelekea michuano hii. Na ni kweli unaona Watanzania wameunganika, tumekuja Benjamin Mkapa kwa wingi hapa, bado mageti kule naona limeshafunguliwa bado hapa, na uhakika kutoka saa 1 mpaka saa 2 full house. Yani Burkinabe akiingia tu tunamfunga kwa kelele za mashabiki. Leo hatuboi hatupoi, hakuna anayekaa. Yani mwendo wa kumbikumbi. Ushawahi kukutana na kumbikumbi? Sasa leo mwendo wa kumbikumbi hivi. Piga lazima wafe. Hey.
Nashukuru sana.
Waambie wakina watoto wa Burkinabe hili chocho hawakatizagi. Yaani ukisikia, yani kwanza kama kuja na ukinyemba nikigonga naziona tatu, alafu akileta mambo ya jeuri nikichungulia hapa hey, naona goli tatu, nikija na hapa mama yangu, alafu ukisikia hii hapa unajua kaliwa huyo.
Mimi nikushukuru sana.